Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, tumekuja leo hapa kuweka jiwe la msingi kuonyesha ishara kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye eneo la maji safi na salama limetekelezwa kwa vitendo kwenye kijiji chetu cha Nkundi. Ilikuwa ni ndoto yangu nilipopita kwenye vijiji hivi kwa muda mrefu. Tulikuwa na tatizo kubwa la kijiji cha Mkungu wa Kiendo, tuna tatizo kubwa hapa Nkundi, maji kutie, si ndio? Nikasema kama kiongozi ninao wajibu wa kupaza sauti kuhakikisha kwamba tunawasemea wanankundi ambao hawana sauti inafika mbali. Nilikuwa na mkutano wangu siku moja mnane na kiavyo avyo songea vai nanga kisime kake nyeji nanga mama ngeja urafa hapo siku saa 2 kiri. Niliingia mpaka kwenye ile shimo, kwa hakika nilijisikia vibaya sana. Nikasema haitoshi kujisikia vibaya, lazima nichukue hatua. Hatua nikaenda kumwambia Rais Samia kwamba kina mama wa Nkundi, wazee wa Nkundi na vijana wa Nkundi hawana maji safi na salama. Mama Samia mwenye huruma, na yeye ana kampeni yake ya kumtua ndoo mama kichwani. Akasema, naam, nimekusikia kijana wangu, ninakupa visima 5, chagua mwenyewe unapeleka wapi na wapi. Kwa sauti kubwa nikasema Nkundi hange maji. Tukatobolewa kisima kama alivyosema meneja kwenye taarifa, kisima ambacho ni mita 50 kwenda chini kwa hanga maji kwa bulia. Ilipomalizika akasema tunakupa na fedha zingine katika visima vyako hivyo milioni 60. Nenda kwanza ukajenge andu andi onywa maji. Wakati tunasubiri fedha nyingi za kusambaza kwenye vitongoji vyote vya kijiji hichi cha Nkundi. Hapo vipi? Hapo vipi jamani? Henda ije na bakuna henda ije. Weze kwa henda ije kilili seino. Ina mama oye. Mama yetu Samia Suluhu Hassan mwenye huruma oye. Kwa nimekuja hapa kuweka jiwe la msingi, nimeambiwa ni 90% mradi umekamilika. Nimeona leo nije niweze kuja kuona maendeleo yaliyopo ya mradi wetu. Nikakubaliana na meneja kwamba ni vizuri basi Mheshimiwa mbunge ukatuwekea alama kwamba ulikuja. Nikamwambia niko tayari. Madam tuliyaleta maji, niko tayari hata basi kuweka hilo jiwe la msingi. Naomba niseme nimekuja, zimebaki 10%. Nikuombe meneja na wataalamu wako, huku nikiwapongeza kwa kazi nzuri ya kasi, mmetekeleza mradi kabla hata ya tarehe yenyewe ya mkataba. Hongereni na wapigieni makofi wataalamu.